Msitu wa Karura leo hii, na kama anavyotaarifu mwandishi wetu wa habari Faith Wangari, chama cha Marafiki wa Karura kimelalamika kuhusu jaribio la kuyumbisha usimamizi na huduma za misitu ya Kenya baada ya mabadiliko ya ghafla ya malipo kupitia E-Citizen.
Kwa miaka mingi, usimamizi wa msitu wa Karura umekuwa ukiendeleshwa na ushirikiano kati ya huduma za misitu ya Kenya na chama cha Marafiki wa Karura. Lakini mshikamano huo sasa umevurugika. FKF ikisema KFS imeamua kuzindua agizo linalohitaji malipo yote ya kulipa kiingilio, maegesho na huduma yafanyike peke yake kupitia mfumo wa E-Citizen. Chama hicho kinasema hatua hiyo inakiuka mpango wa usimamizi wa Karura wa mwaka 2021 mpaka 2041, ambapo umepitishwa kisheria na unataka ushirikiano wa pamoja. Wanaongeza kwamba mabadiliko hayo yaliwekwa bila ushauri.
It's not a takeover, as they are saying. It is basically changing the arrangements of collection of revenue, and no other processes will be changed. The existing administrative arrangements remain. The existing structures of managing that forest, including the scouts, including the various nature trails and various other installations and facilities inside the ecotourism area, they remained under the management of the Friends of Karura.
Sasa mzozo unazungukia mambo mawili makuu. Ni nani anaendeleza usimamizi na mapato ya kiingilio yanastahili kusimamiwa kivipi? Mgogoro huu unaendelea kuzua maswali kama teknolojia iliyojengwa kuongeza uwazi inaweza badala yake kuvuruga ushirikiano ambao umelinda moja ya sehemu kuu za kijani katika jiji la Nairobi. Faith Wangari, TV47, Nairobi.